Lakini Chemical, tukizungumzia swala lile wakati ule unazungumzia issue yako ya kuwa bado bikra na watu ikawa ni issue kinoma, watu wakaijadili sana, watu wakijadili kwamba Kevin nani Chemical bikra sio na issue kibao sana, watu wakazungumza. Ilikuwa ni ulizungumza tu ama lakini kweli ilikuwa ni wakati ule bado ulikuwa uko bikra?
Hmm? Ah, kama ni wakati ule ni kwa kweli bado.
Kwa sasa kutoka wakati ule mpaka sasa hivi ndo ukawa ushakutana kutana na washikaji nini?
Hatujui bado, hatujui. Bado hatujui yani.
Lakini kile ndio au hapana? Bikra imetolewa 2017. Ndio hapana?
Eh? Hapana.
2018. Ndio hapana?
Hapana.
2016.
Hapana.
Akao ilikuwa kitambo.
Hapana.
Ulikuwa 2010 na ngapi?
Hapana.
Kwa hiyo official Chemical ametuambia bwana hapana, yeye kwa sasa hana bikra hivyo. So yuko yeye kama hivyo ambavyo ametoka. Kwa hiyo nakumbuka Ebitoke alipokuja pa last time tulimuuliza swala la bikra, akakwambia kwamba kwa kizazi cha sasa hivi sio wakati wa kujivunia kuwa na bikra.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wewe nini mtazamo wako kwa hilo? Kwamba maana alikuwa akisema kwamba zamani watu
Ujue watu mimi nahisi wanachoshindwa kuelewa ni kwamba tumekulia mazingira tofauti. Kila mtu ametoka kwenye traditions tofauti. Kwa hiyo yani ukiona unajaribu kukiongelea kitu, hebu kiongelee katika sehemu tofauti tofauti kutokana na ulivyokuwa.
kutokana na ulivyokuwa wewe.
Kuna mtu kweli, unajua kuna wasichana mpaka leo anaenda kuolewa bado wako bikra.
Yes, yeah.
Na ni wazuri, ni masista du, ni manini, lakini nyuma yake kakulia vipi? Kwa hiyo kuwa na ubikra. Of course kuna watu wengine mtu akisikia uko ni bikra anakuwa na mshamba, anakuwa na nini. Kuwa na ubikra sio ushamba, kutokuwa na ubikra sio ushamba. It depends na maisha uliopitia wewe. Kwa hiyo kila mtu yuko vile alivyo kutokana na vile alivyofanya nini? Alivyopitia. Kwa hiyo kuna sehemu zingine of course ni vizuri kujivunia ubikra. Sasa mtu unakuta amekulia kwenye mazingira ambayo kweli anamsikiliza mzazi wake, anaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki. Unaenda kanisani unaambiwa kutumia kinga ni dhambi, labda kwa imani yetu sisi unaambiwa kutumia kinga ni dhambi, unaambiwa pia kufanya mapenzi kabla hujaolewa ni dhambi pia. Unajua ile kuna mtu kweli anakuwa katika ile misingi ya dini.
Yes.
Sasa huwezi ukasema wewe mshamba usijivunie. Unaona, ndio maana kuna mtu anapenda kunywa pombe, mwingine hanywi pombe, mwingine anapenda kufanya hiki, mwingine anapenda kufanya hiki. Kwa hiyo mchukulie kila mtu alivyo the way alivyo.
Okay, yeah, ndivyo. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi kwamba bikra kwa sasa ni sawa au kwa sasa hivi haina deal?
Bado ina deal. Mimi nilitongozwa sana nilivyosema ni bikra. Nilifuatwa sana na watu wengi. Watu wazima, watu wengi sana walifuata. Kwa hiyo mimi to me kwangu mimi naona kuwa na bikra maana yake kutokuwa nayo so kitu kibaya pia kusema okay, lakini kuwa nayo maana yake pia mtu ameamua kwa vile kujiheshimu, kumtunzia mume wake ama mwanaume wake ambaye anaamini atakuwa naye.
Oh.
Kwa hiyo mimi naamini it's a deal pia.
Kwa hiyo walikuja watu maarufu nini, wasanii, watu wakubwa wakubwa.
So watu maarufu, lakini kusema kweli nilitongozwa sana sana kipindi kile.
Hadi ukashangaa.
Kwa hiyo nikaona kumbe kuwa na bikra ni deal, mtu tu basi tu kwa sababu wewe ni bikra, unajua.
Ukatamani urewind uirudishe tena pale.
Nini?
Hiyo.
Hapana, mimi bwana, mimi I don't, mimi si regret bwana. Nikiamua kufanya kitu nimeamua kukifanya. Sikuibakisha ili okay nije kufanya nini? No, nilibakisha kwa sababu niliona kwanza, yani nilikuwa vile kwa sababu sikuona kwamba this is the right time kufanya hivyo. Unajua kila mtu ana muda wa kusema okay sasa hivi nauachia mwili wangu. Sikuona kwamba it's the right time, niliona kwamba bado nisubiri. Ilipofika wakati nikaona okay. Yeah.
Kwa jamaa wako wa kwanza.